Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa tumefika kwenye msiba wa aliyekuwa msanii wa filamu hapa nchini Tanzania, akiwa amefanya mambo makubwa sana kwenye sanaa na kipaji chake kilianza kuwaka baada ya kuonekana kwenye tamthilia ya Ripoti ya JB Fredi, na nimekutana na baba mzazi anatuambia kile ambacho labda sisi tulikuwa kifahamu kuhusiana na msiba huu mzito kwenye tasnia ya movie. Baba, kwanza pole kwa msiba.
Asante sana.
Kwanza ningependa kulifahamu jina lako lote.
Naitwa Gordon Nahum Kiluswa.
Na marehemu Fredi alikuwa ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa pili, mtoto wangu wa kwanza yuko kushoto kwangu hapa.
Ni mtoto wa pili kati ya watoto wangapi?
Kati ya watoto watatu.
Pole tena kwa msiba. Na labda nini ambacho kimesababisha kifo chake?
Yaani uchunguzi wangu unaonyesha hajaugua, kwanza hajaugua muda mrefu, alizimia mara ya kwanza, alikosa pumzi, tukiwa katika uchunguzi wa kujua kitu gani kinamsumbua, tukagundua ni ana pressure. Na in fact pressure ndio ilimsababisha kifo chake, na hajaugua. Kwa mara ya pili alikuwa tayari ameshaanza kuchukua dawa. Hii mara ya pili ilipompata siku ya Ijumaa last week ilikuwa bado ni pressure. Hata nilipofika pale nakuta bado wanajaribu ku control pressure, wana control pressure, but at the same time ikampa stroke, ilipanda sana. Kwa hiyo ni pressure, ni pressure. Pressure is a silent killer, ni pressure.
Na umesema hapo kuhusiana na stroke ilimpiga upande gani labda?
Siku ile anapata pressure inayopanda mpaka 240, ilimpiga upande wa kushoto. Upande wa kushoto.
Na umauti ulimfikia akiwa wapi?
Siku ya kwanza ya Ijumaa alikuwa Muhimbili mpaka usiku, akamhamisha kumpeleka Mloganzila. Baada ya kufika kule, kesho yake saa 12 jioni Jumamosi tarehe 16 ndio mauti ukamfika.
Na wakati huo wote, kwa sababu umesema hajaumwa sana na ni kitu ambacho kimetokea kwa kushtukiza, alizimia, labda siku tatu za nyuma kabla ya kifo chake alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa mzima kabisa, na hata siku hiyo ya Ijumaa, siku ambayo amepata asubuhi, anipigia simu akaniambia, baba anataka kwenda Morogoro. Mimi I'm okay now na I want to go to Morogoro. Nikamwambia no, no, don't go unless mpaka nikuone. Nikuone kama uko mzima kwenda nitakuruhusu, lakini don't go anywhere. Kwa hiyo aliamini kwamba amepona kabla haijamrudia tena. Kwa hiyo ndio maana kwamba kitu ghafla hajaumwa, kwa sababu mwenyewe alikuwa anajua mzima. Lakini mambo ya Mungu huwezi kujua, pressure ilipomrudia ikashoot, ikapiga stroke, ikampasua mishipa ya damu ya kwenye ubongo, ikavuja kwenye ubongo siku hiyo hiyo. Na nilijua baada ya kupata ripoti ya madaktari, nilihisi kwamba hali sidhani kama naweza akarudi katika hali yake. Yeah.
Na madaktari walisemaje? Manake ulianza kuweka hisia kwamba labda mtoto wangu atakuwa sio salama na vitu kama hivyo.
No, sina shida na madaktari wa Muhimbili. Nimemkuta emergency Muhimbili, wanamtibu vizuri. Pressure inapanda, they are trying to kujaribu damu hii, wanajaribu dawa hii, tuweke kwenye dawa hii, dawa hii. Yani I had no problem.
Na mtoto wako Fredi alikuwa ni kijana wa namna gani kwenye familia yako?
No, kijana mcheshi aliyekuwa anapenda usanii, alipokuwa Sunday school KKT alikuwa anaigiza. Alipomaliza kidato cha 4 akaniambia, baba, mimi nataka kuigiza. Nikamwambia nenda chuo, akaenda Bagamoyo for 1 year, akarudi. Nilimpeleka sheria, nikasome sheria for 1 year, akasema no, mimi bado nataka, nikamwambia nenda chuoni, akasoma, akarudi, akakusana vijana wenzake wa pale Mabibo, wakaanza kuigiza. Baadaye I was take it serious. Baadaye nikaanza kuona movies zinatoka movies, nasema okay, that's what he wanted, na ameanza kufanyia kazi. Kwa mpaka anafariki alikuwa kwenye movie. Sio mpenzi sana wa mimi wa movie, lakini nilikuwa najaribu kuangalia movie zake nzuri, naona mcheshi, anytime can come to you, atakupigia simu wakati wote, dadi vipi? Tatizo lake moja, akiumwa akipata shida hataki mama wala baba ajue.
Ya, kama kuna tatizo basi tatizo lake ni ile. Na nimekuja kugundua baadaye kwamba hata hii pressure atakuwa alikuwa nayo muda mrefu, hakutaka sisi tujue. Yeah.
Na unadhani alikuwa akifanya hivyo kwa nini?
Ni mtu mwenye upendo, unajua hataki baba apaniki, hataki mama yake apaniki. Upendo ule umekuwa too much kiasi. Mimi hata dada yake hakutaka apaniki, kwa sababu kabla hajafa tarehe 30 mwezi wa 9 alienda Kigoma. This is working, anafanya kazi Kigoma kama sales manager wa TBL. Akamfanyia surprise. Mimi nasema labda alikuwa anaenda kuaga. Akamfanyia surprise, wakakaa, wakanipigia simu tuko huku, nikamwambia okay. Baada ya hapo akapiga simu akaenda akaja da akaenda zake Ngorongoro, ndo first yani kuanguka kwake kwa kwanza kukaanzia pale. Aliporudi ndo tukaanza kufanya. Lakini ni upendo. Upendo. Yaani vitu vingine huwa disclose. Na maybe alijua labda ni vitu vyepesi anaweza kuhandle. Upendo tu.
Na kabla ya kifo chake, kama ulibahatika kuzungumza naye kijana wako ambaye ametangulia mbele ya haki na Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake, ni maneno gani ambayo alikuambia ambayo baba atabaki kama alama kama mzazi ambayo unayakumbuka?
Mara ya mwisho nimekutana naye Muhimbili, tena Muhimbili, akaja Muhimbili. Akaniambia baba mimi niko, nikamwambia are you feeling okay? Akaniambia mimi niko okay. Mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye simu, nilimpigia simu, alinipigia yeye. Nataka kwenda Morogoro, nikamwambia no, don't go. Usiende unless nikuone kama una nguvu, lakini last time umenitembelea, alikuja nyumbani kwangu nani Gongo la Mboto, nikamwambia last time umenitembelea hapa unapumua. I'm not happy na pumzi yako. Natamani hizo dawa unazotumia umalize tuone itakuwaje. Nikamwambia umeelewa? Akaniambia nikuelewa, sitaenda. Lakini ndio siku hiyo hiyo ambayo alizidiwa mpaka kufa kwake.
Pole sana. Na ameacha familia yake na ana watoto wangapi alikuwa?
Ameacha mke, ameacha watoto wawili, mmoja wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike.
Na vipi mazishi? Ratiba zake zikoje mzee wangu?
Tulitegemea na bado tunategemea kwa wakati wote kuanzia sasa tutaondoka kuelekea Leaders Club. Tutakuwa na ibada pale. Tayari heshima ya mwisho kwa marehemu tumeshafanya asubuhi. Tukienda Leaders tutakuwa na ibada, kutakuwa na heshima ya mwisho, kutakuwa na ratiba ya tasnia. From there tunaenda tutazika makaburi ya Kinondoni.
Pole sana.
Asante sana.
Baba mzazi na ndiye msemaji wa familia amezungumza vile ambavyo kijana wake mpaka umauti ulivyompata. Endelea kukaa na sisi hapa ili kufahamu kila kinachoendelea.